Wildlife in Northeastern.
Na shughuli za kupiga kura za mchujo za chama cha UDA kumteua mgombea wa kiti cha ubunge cha Malava zimetamatika mwendo wa saa 11 jioni ya leo, huku zoezi la kuhesabu kura likianza rasmi. Kura hizo za mchujo wa chama cha UDA zimeshuhudia idadi ndogo ya wapiga kura na madai mazito ya kufeli kwa vifaa vya kupiga kura na utoaji wa hongo. Bramwell Bwire na taarifa hii.
Hekaheka za uchaguzi mdogo wa ubunge wa Malava zimeshika kasi katika kaunti ya Kakamega Jumamosi hii, ikiwa ni zamu ya mchujo wa kumchagua mwaniaji wa chama cha UDA, zoezi lililotikisa vichwa vya habari baada ya idadi ndogo ya wapiga kura kujitokeza pamoja na madai ya hongo yenye lengo la kuwanunua wapiga kura kuibuliwa. Ryan Injendi, mwanawe aliyekuwa mbunge Malulu Injendi, ni miongoni mwa wagombea wakuu wanaowania tiketi ya UDA. Anaeleza kuwa zoezi hilo limegubikwa na giza la udhalimu na ukosefu wa usawa katika kura hizo.
So as much as we talk of unity, but the level of playing field is not being fair because they are bribing people left, right and center. Yesterday they had a meeting from some people from Nairobi, which I'll not disclose their names now, which is an indication that there's some kind of foul play. People are trying to use dubious means to win this election.
System ina issue. System ina problem. Yeah. Unapeleka ID kadi yako Inasoma Kama yangu inasoma jina ingine.
Haisomi. Yangu inasoma sabala.
Majina makuu yaliyojitosa kwenye mchujo huo ni Ryan Injendi, wakili Leonard Shimaka, David Ndakwa na Simon Kangwana, ambao walishindwa kuelewana kuhusu nani angalipeperusha bendera ya chama hicho na kupelekea kura hizo.
Na sana sana tunataka ule mbunge mwenye ako katikati serikali yenye sisi tukomo.
Kwa hakika kura zafanyika vile zilianza, hazikuanza kwa njia mzuri. Kulikuwa na ubadilishano wa pesa kati ya wapiga kura na timu fulani, waheshimiwa fulani. Lakini mwishowe tuliteta mpaka kwa wakuu wa serikali, wakatusaidia, wakajaribu kutoanisha hao watu, ambapo mabaya ilikuwa imefanyika tayari.
Mchujo huo sasa unazua maswali kuhusu uhalali wa mgombea atakayechaguliwa, huku uchaguzi mdogo wa Novemba 27 ukikaribia kwa kasi. Bramwell Bwire, KTN.
Naam, tukisalia katika suala lilo hilo ni kwamba chama tawala cha UDA leo hii kimeshirikisha wanachama wake katika